Kasaco TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi? Naitwa Ladi aka Bro Snitch wakishua amini ule mtangazaji ninayejaji watangazaji wenu wanatangaza matangazo ambayo ni fake. Ngoja nikupashe kitu ambacho kidogo kilikuwa na utofauti. Tutakuwa na kipindi chetu cha ripoti ya wiki ambako tutakuwa tunamuita moja kati ya wasanii kama hivi ulivyotuona hapa. Tuko naye Pheno GM kama vile tutakavyokuwa tunaendelea tu. Pia wiki ijayo tutafanya ripoti ya wiki na tutakuwa na msanii mwingine anakuja tu kukuwakilisha yani kwenye kipindi chetu cha ripoti ya wiki kama hivi unavyomuona Pheno hapa, na hiyo ndio itakuwa desturi yetu kipindi cha ripoti ya wiki. Tutakuwa tunakutajia zile ngoma ambazo zimehappen kwenye wiki na vitu kama hivyo. Kabla sija kupeleka mbali, nikupe moja kati ya connection ambazo sisi tunaamini kwamba bila connection mwaka huu hatutoboi. Nakuja nikupe connection moja ambayo ni connection kubwa sana wanangu wa Marekani. Sasa wherever KTS inahusika na masuala ya tax return kule, ukiwa na W2 yako unaweza ukawa contact KTS na wakakufanyia vitu ambavyo vitakupendezesha sana. Yani check number hii ambayo inapita chini ya screen yako, unawacheki hawa KTS, na kama hujapata W2 yako unaweza ukawacheki KTS wakakupa maelekezo zaidi. Na hii ni kwa sababu ya zile W2 za mwaka 2022 tu, kwa washikaji zangu sasa kule Marekani. Nishawapa connection, ngoja tuingie kidogo na Pheno hapa afu mengine yatafuata kwenye ripoti ya wiki. Brother, mambo vipi?
Ah, fresh sana.
Inakuaje?
Ah, mzuka kabisa.
Pheno, mmoja kati ya vijana ambao wamefanya sana mwaka huu, nini kilitokea kwa upande wako?
Ah, kwa upande wangu tu ni sure, maana nimekubali ngoma nyingi sana. Maana kuna watu wanapambana kabisa, kuna vijana wanapambana kwenye mziki kabisa.
Ndio. Pheno, unaamini bila connection ya utoboi mwaka huu?
Ya, hiyo naamini.
Ndio, tumekuona umefanya kazi nyingi sana na Pelva director. Kipi ambacho kinakufurahisha kutoka kwa Pelva?
Ya, vitu ambavyo vinavyonifurahisha sana kwa yule jamaa, yule jamaa ni mpambanaji, afu naye ana connection zake. Ni mtu ambaye ana bidii sana kwenye kazi yake na anajua anafanya nini. Ndio.
Ile idea ya mazishi sasa kwa Pheno ilikuwaje kwa upande wako?
Ya, kwa upande wangu ile idea ya mazishi ni idea ambayo ilikuwa ni kubwa sana, nilifikiria kwa muda mrefu sana, maana kuna marapa wengi ambao wana rap, yani ni mastaa jina, sio mastaa bingwa. Sasa ile mazishi ilikuja kama vile kauli mbiu ya kuja kuwazika, yani kia kuzika marapa wote ambao ni marapa jina, sio bingwa. Yani kuna marapa ambao wana rap lakini hamna kitu, Ni majina tu, maana wana connection zao, lakini ambao hawana connection wanazidi kufulia, ila wanajua kazi kabisa.
Majina. Pheno anajua sana. Vipi upande wa management?
Ya, management yangu ya kawaida sana, sio ya kijanja sana kivile, ama sio ya kufocus sana kivile, ni kupambana pambana tu, kujipiga piga na maisha yanaendelea.
Ndio, mmoja kati ya vipindi ambavyo ni ripoti ya wiki inakuwa inawaleta wale wasanii ambao kidogo management zao zinayumba na kuja kuwatafutia management kwa upande huu. Kwa upande wako uko tayari labda, maana ndo sababu ya kuanzisha kipindi cha ripoti ya wiki?
Ya, kwa upande wangu nipo tayari, maana mimi nahitaji watu ambao wapo serious na wanajua mziki ni nini, ambao watasapoti kazi zetu na wajue wanakuja kufanya nini, sio kuja kutania, maana mziki una mambo mengi sana ukiwa serious.
Ndio, kidogo moja kati ya verse ambazo tupige freestyle ya dakika kama moja hivi kwenye mazishi, alafu tutakuja kutoa ripoti ya wiki zile video tano za mwisho, alafu tutakuja kumaliza na video tano za mwanzo kwa wiki yetu hii.
Ya, kwenye ile ngoma ya mazishi kuna sehemu
Kwanza verse gani ambayo unaipenda sana?
Verse ambayo nayopenda sana kwenye ile ngoma ni ile kipindi ambacho naimba jambazi nina bulletproof, Jesus is my deliver, silibata ng'ombe ama kuku, serious nakwambia waziwazi, naweka tu Jilaz ndo sheria ya ulimwengu wa hizi siku, kama uonei unaonewa. Ya, hiyo ni verse nakuwa naikubali sana kwenye ngoma.
Sio, mtu labda kwa upande wa mitandao labda Facebook, Instagram na YouTube labda unapatikana kwa jina gani?
Hilo hilo Pheno GM. Ndio.
Popote pale, yani ni Pheno GM.
Ndio, popote pale ukinitafuta unanipata.
Ndio.
Popote kabisa.
Ngoja mimi nije nikulete nikupe ripoti ya wiki. Wiki hii tu, kuna vitu vingi vimehappen sana kwa upande wetu, kwa mazingira ya hapa Nyarugusu. Nije nikupe tu moja kati ya vitu ambavyo vimehappen hapa kwetu. Tukiachana na kile ambacho Director Pelva Alitutambulisha mke wake kupitia status nyingi sana na kudai kwamba Jumapili anakuwa na sherehe ya mke wake pale nyumbani kwake. Tukiachana na hiyo, ni ripoti nyingine ni kwamba Nyagomani alikuja akatuwekea status nyingi sana kupata mtoto mwingine kwa wiki hii hapa, na zilikuwa ni shangwe sana na vitu kama hivyo. Kama ushapitia pitia uliona kitu kama hicho. Nije nikwambie, kuna video ambazo zimehappen. Kuna Traders Music wameachia ngoma ambayo inaitwa TLH ambayo hii imepostiwa kwenye ngoma kwenye akaunti ya Director Sebastian. Hii hapa ni ngoma ambayo imetoka tarehe 20 mwezi huu hapa ambayo ina viewers 301. Yes, kwenye akaunti ya Director Pelva, Director Sebastian Samani, na hiyo ni ngoma yetu ya 10. Ngoma yetu ya tisa, ngoma yetu ya tisa ni ngoma ya Nyagdi Show Me ambayo imeachiwa jana. Yes, imeachiwa jana na ngoma hii hapa ina viewers 430 kwenye akaunti hiyo hiyo ya Nyagdi. Ukimfuata hapo YouTube utaikuta hii ngoma imehappen kule. Hiyo ni namba 9. Namba 8 ngoma yetu ni ngoma ya HD Sound Music. Vijana wamekuja kuachia HD Sound Music Botala kidogo kama si, Bobala, yes, niseme ni Bobala. Ni ngoma ambayo imeachiwa tarehe 21 mwezi huu na ina viewers 341. Ni ngoma yetu ya 8. Nije nikupeleke kwenye ngoma yetu ya sorry, ngoma yetu ya 7. Ngoma yetu ya 7 ni ngoma ya Family Music Selolage. Ni ngoma ambayo kidogo imeachiwa na yenyewe jana. Yes, imeachiwa jana na sasa hivi na viewers 359. Ngoma yetu ya 7. Nije nikulete kwenye ngoma yetu ya 6. Ngoma yetu ya 6, nikupeleke huku hivi. Ngoma yetu ya 6 ni ngoma ya sorry, ngoma yetu ya sita, ngoma yetu ya sita ni ngoma ya Nyagoman ambayo ni Twabotelwa, ngoma yake ya sherehe ya uzazi. Nafikiri hizi ni ngoma 5 ambazo kidogo za huku nyuma. Ngoja nitakuja nikulete kwenye zile 5 bora pia. Ngoja turudi kwa Feno kidogo, afu tutakuja kuendelea na mengine. Feno, umewawekea verse vijana, kipi ambacho unawashauri kwa upande wako?
Vijana wenzangu, kitu ambacho naweza nikawashauri ni kupambana, wazidi kufocus sana kwenye kazi zao, wajielewe wanafanya nini, maana mziki kweli ina mambo mengi sana. Wapige zoezi kama wana muda, sio kuimbaimba tu kwa sababu ya kuimba, ila wajitahidi wafanye vitu ambavyo vina quality tofauti na miaka ambayo imepita. Wafanye vitu ambavyo hata huko mbeleni vinaweza vikasapotiwa na vikaonekana kweli vina sheria ya kusapotiwa. Ni kitu cha kuambia tu wa focus sana, wazidi kupambana na wazidi kutafuta connection.
Nini siri ya mafanikio yako Feno? Maana tunaona unachokifanya kila mtu anakielewa.
Siri ya mafanikio yangu kiukweli naweza nikakwambia kwamba mafanikio ni kama chupi, jitahidi wasijui rangi. Yaani siri ya mafanikio yangu labda hata mimi mwenyewe sitambui, moyo wangu mwenyewe tu ndo unatambua. Ndio.
Feno, umefanya mambo mengi sana hivi, labda ushawahi labda kupiga nini R&B, hapana kurap, labda ushawahi kuimba hizi ngoma tu za kawaida na vitu kama hivyo?
Ngoma za kawaida kama ngoma zipi?
Yani una R&B hizi za unaimba tu kawaida, sio kurap.
Yeah. Kuna ngoma nishagawahi kuimba za R&B, ila ni zangu zipo inbox.
Ndio.
Yeah.
Hizi hazijawahi kuachiwa.
Hazijawahi kuachiwa, zipo inbox kabisa.
Watu wanasema Feno anaua sana, alikuwa wapi miaka yote hii? Mbona tulikuwa tumsikii kwenye muziki?
Kukaa kimya sana sio kwamba ndo uweze ukatembea, hamna. Maana kwa uharaka sana wanasema haraka haraka haina baraka. Mziki ni kujiandaa. Kama hujiandai ufanye kitu. Ukikurupuka kurupuka kila siku unafanya vitu vibovu. Inabidi ujipange, ujiandae, ukaa kimya kwa muda ili uje kuchomoka kama wenzangu wanavyokuwa. Kwa muda unamkuta yuko kimya kama hayupo kwenye game. Akija hivi na ameibuka kweli. Ndio vitu kama hivyo.
Ni yupi ambaye unamuona kidogo hiyo style anayo kwa hapa kwetu, kidogo unaiga kwake?
Hapa kwetu sioni ambaye ana style kama hizi zangu, maana hizi zangu ni za kipekee. Sio za hapa, kifupi, sio za hapa. Na labda kunaweza kuwa mtu ambaye yupo na staili kama hizi, ni labda simjui na labda ajifunze aniige, yani kivile.
Okay, labda kwa kumalizia kwa upande wako ngoma yetu ile kidogo nikupe mic uchane kama moja dakika 2 hivi tu tumalize nao. Yaani kama dakika 2 hivi waoneshe ule ukubwa wako ambao kila siku tunausema kwenye mitandao. Pheno anajua sana. Yaani kuna watu wanasema mbona mnamsifu sana Pheno? Nimekutana na moja kati ya comment ambazo zinasema Pheno kama mnamsifu sana hivi hatujawahi kuona anafanya nini. Kwa upande wako labda mic hii hapa waoneshe kile ambacho unafanya yani.
Tachana ile ile ama tu nawapigia hata freestyle nyingine tu kali tu hapa.
Hapa unaweza ukapiga hata freestyle nyingine ili kuwaonesha, au kama ile ile inaweza kuwa ni verse nyingine, au unaweza ukaianza mwanzo ukaishia hata kati, yote inapendeza.
Verse zipo nyingi sana, maana kichwa changu chenyewe ni dictionary.
Yes, wapigie moja basi.
Kama moja naweza nikawanzia ni hivi. Na wapa somo nyima mbwa koko ni viboko hapa na wachapa call me Pheno staki shobo sina skendo kama za kudanga ba. Hii wimbo ni fimbo kwao madogo wanaopenda copyright wapolomi hai muda wa bata naiden kijana fai love money right all job try pata pesa fly my people know what I do masnichi na wakata miguu hizi vesi za kijanja nazochana kila days na niweka juu elimu na wapa ipo true misnepa na wazumwa kilifupi Kirikou hii ni song sio movie. Acha niachie hapo nisiue watu.
Okay. Vizuri sana, unaweza ukawaumiza. Ngoja turudi kwenye zile tano bora za wiki hii. Ngoma ya tano ni Nazadi ameshirikisha Follow au ameshirikisha True Music nzima is This is Problem. Yani ngoma ambayo imeachiwa jana, ngoma ambayo ni This is Problem imeachiwa jana usiku majira ya saa 5 usiku hivi. Mpaka sasa hivi ina K 2.7. Ngoma hii ya This is Problem ni Nazda featuring True Music. Na ngoma yetu ya nne, ngoma ya nne ni ya Follow Bugatti pamoja na Bana Ponga kwa ujumla wameiachia tarehe 25 ya mwezi huu hapa, ambayo ina K 3.1 ambayo inakimbiza sana mpaka muda huu. Ngoma hii inaitwa Follow Bana Ponga na kitu kama hicho. Nafikiri mtu akifuata huko ataiona. Ngoma yetu ya tatu ni ya Anyago featuring Janjanesto Kisi ambayo ina K 4.3 mpaka muda huu, imeachiwa Januari 22. Na ngoma yetu ya pili ni ya Kizo Boy Obio Maadui ambayo imeachiwa tarehe 20 ya mwezi huu hapa, ambayo ina K 8 mpaka muda huu huko YouTube. Na ngoma yetu ya kwanza ni ngoma ya Frank Show featuring Follow Wameyakanyaga ambayo imeachiwa tarehe 21 Januari mwezi huu hapa, ambayo ina K 12.6 mpaka muda huu. Niwarudishe tena kwa Pheno ili tuje tutamatishe kipindi chetu kwa muda huu. Nafikiri nimewapa ripoti ya wiki hii na ngoma ambazo zime happen kwa wiki hii ni hizo hapo ambazo nimekutajia. Comment yako tu kupitia Kasaco TV ili tuendelee kukuburudisha na tuendelee kukuonesha kila ambacho kinatokea kwa wiki hii. Pheno, neno moja tu kwa mashabiki zetu kwa kumalizia kipindi chetu.
Mashabiki zangu nawakubali sana na nazidi kuombea maisha marefu sana. Mungu azidi kuwabariki kwa jitihada zenu zote, kwa kazi zenu zote za mikono, na msiwe mnasahau kunisapoti kwa muda wote ambao mtaniona nipo on, yani nipo kwa kazi kivile, nipo kwa game. Nazidi kuomba sapoti zenu, msisahau kukuwa na share kazi zangu, mtakuwa mnanisaidia sana, na niwatakie tu vitu vizuri sana na maisha mema sana kwa wanaonitizama na wanaonishabikia.
Pheno, hamna ahadi yoyote kwa ajili ya mashabiki zako, labda kuna ngoma inakuja au vitu kama hivyo?
Session 2 chapter 2 inakuja soon tu hapa, msubirie, mtaipata kabisa. Ni mazishi kwenda mbele.
Ndio, kama mwezi gani hivi mwanangu? Maana tukisema ahadi inakuwa inatoka na mwezi ama tarehe na vitu kama hivyo.
Mwezi wa 3.
Mwezi wa 3.
Ndio.
Kwa hiyo hii imekaa kikubwa sana.
Ya, kibabe sana.
Sawa. Asante sana kwa wewe ambaye umetutizama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni kutaarifu kwamba hii ni Kasaco na pia hichi kipindi ni cha ripoti ya wiki ambako tutakuwa na wasanii kama hivi. Tunamchukua mmoja kati ya wasanii na kuja tunashiriki naye kukupa ripoti ya wiki hii hapa, na anakueleza tu kidogo ya moyoni kupitia kipindi chetu cha ripoti ya wiki. Nisisahau tu kukupa connection kwa wanangu wa Marekani ile ya K.T.S kwa sababu ya masuala ya tax return kule Marekani. Ukiwa na W2 yako unaweza ukawa contact, namba inapita chini ya screen.
Skrini yako, contact K.T.S kwa ajili ya masuala ya tax return kule Marekani, wherever unaweza ukapata W2 yako, na kama bado unaweza ukawacheki pia wakakupa maelekezo ya vipi unapata W2 yako ya mwaka 2022. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vyetu vya KASACO. Tumekuja kwa ukubwa zaidi. Kumbuka kwamba bila connection hatutoboi, na muda huu tupo site kama unavyotuona, tumebebelea vifaa vyote vya kuwepo site na mazingira tunayabadilisha badilisha, ni kwamba tupo site. Nikwambie tu asante kwa muda wako na mpaka muda huu tukwambie tu bye bye.
KASACO TV, we make it happen.